Lakini mimi nataka niseme hii katika Kenya hii ya kwamba tafadhali Wapokot sio criminals, na hatuwezi tukaleta mambo ya amani kupitia njia ya kuintimidate leaders. No, I think ninth, last week Thursday. I'm just shocked. Mimi nimeshangaa sana ya kwamba mimi nashikwa kwa sababu mimi naambiwa ati nilishikia watoto bond ambao walikuwa very poor, watoto kutoka Masol, watoto ni Wapokot na wamecondemn hao kwamba ni criminals, na kwa hivyo hakuna mtu anataka wao kupatiwa bond. Na mimi nauliza kwa nini, na mimi najuaje hawa? Mimi hata sijui majina yao, hata mimi siwahi kukutana na hawa. What I know is they are innocent boys and that is why the court had seen it fit wapatiwe bond pale Kitale. Mimi sikupatia hao bond, ni serikali na ni sheria yetu ambayo ya Kenya ndio ilipatia hiyo vijana bond. Ha? Mimi najua mimi ni mkaaji ya huko, mimi ni Pokot, kwamba wale walipelekwa kotini saba, hmm? Ng'ombe yao ndio iliuawa tarehe 2, ng'ombe 200. Lakini kwa sababu polisi na sisi kama viongozi tulilalamika kwamba kwa nini ng'ombe yetu inapigwa risasi bure namna hiyo, ng'ombe 200. Tulipolalamika, nafikiri mdomo yangu na hata na vile Mheshimiwa Murgor amesema senator, maybe they are coming for them, kwa sababu sisi wote tulikuwa tunaongea maneno kama haya. Alafu baada ya hiyo polisi wakaenda kushika wale saba ni owners ama wenye ng'ombe wenye waliuawa 200, na walikuwa wanaenda kuhesabu kuangalia kama ni ng'ombe gani na gani ndio iliuawa tarehe 2 na polisi pale Kainuk. So walipokwenda kuangalia ng'ombe ndio wakashikwa siku hiyo, wakapelekwa Lokichar, from Lokichar wakapelekwa Kitale. Sisi kama viongozi tukaenda kuangalia watoto wetu Kitale. Na baada ya kuangalia watoto wetu Kitale, pas serikali yenyewe ama kotini iliona kwamba ni nzuri kuwapatia bond. Mimi kweli nilikuwa kotini. Sasa wakasema ati kwa nini Mheshimiwa Pkosing wewe unaenda kupatia watu bond? Mimi sijawahi kuuliza swali kama hiyo katika maisha yangu kutafuta gari yangu. Lakini mimi nataka niseme hii katika Kenya hii ya kwamba tafadhali Wapokot sio criminals, na hatuwezi tukaleta mambo ya amani kupitia njia ya kuintimidate leaders. Hatuwezi tukapata amani kwa intimidation. Na kama mtu alitaka mimi niwe ni intimidated ili nisiongee na wenzangu kuhusu Wapokot, mimi nataka niambie hawa, I will never stop speaking ama kuongea juu ya watu wetu ambao wanaumia. Mimi nilichaguliwa na watu, sikuchaguliwa na miti, nilichaguliwa na watu, na kama hao watu wanaumia, mimi nitaongea. Na mimi nafikiri kuna watu wanaskuma hii maneno. Kuna mtu alinipigia simu jana na akaniambia Pkosing utaona. Na mimi nitakuja hapa kesho, baada ya kesho mimi I will name. Mimi nitasema hiyo jina. Alinipigia simu akaniambia wako Pkosing, sasa wewe ulikuwa unaongea Kapenguria, wewe utaona. Sasa mimi nimeona. Hiyo ni asante. Lakini mimi nataka niwaachie leo hapa, sitaki kuongea maneno mengi. Mimi nasema Pokot wenye wananiona ama watu wetu wote, mimi niko salama. Mimi sijafanyiwa kitu, mimi niko salama. Lakini ile ya kusema ati mtu anashikwa kwa sababu mtu amepatiwa bond, mimi nashangaa. Na mimi nataka nimalize kama ni intimidation ya kusema ati labda sisi viongozi ambao tumechaguliwa na raia tusiongee kwa niaba ya raia yetu, nataka niambie hata mkinishika mara 100 tutazidi kuongea juu ya watu wetu. Na Wapokot sio criminals. We are very peace. Tumeishi na peace na Turkana from 2015 up to now. Sio criminals. So why are we being condemned as if Pokot the criminals? So nataka kuambia Wakenya, let us move towards peace. And when we are moving towards peace, let us face the truth. What is the truth? The truth is mambo ya propaganda, fitina